Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia afya na kuweza kutukutanisha katika siku hii muhimu katika viwanja hivi vya Chinangali hapa Dodoma kwa ajili ya kufungua rasmi maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kitaifa. Maadhimisho, shughuli hii ya wiki ya utumishi wa umma ilianza tarehe 16 mwezi Juni na itaendelea na kuhitimishwa hadi tarehe 23 ya mwezi huu wa Juni. Ndugu viongozi na watumishi wenzangu, muda mfupi uliopita nilipita na kutembelea katika mabanda mbalimbali na kuangalia namna ambavyo shughuli mbalimbali za taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia wakala mbalimbali za serikali ambazo zimeandaliwa katika maonesho haya yanayofanyika yaliyoanza tangu tarehe 16. Kwa hivyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana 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 taasisi zote, lakini na wizara zao ambao wamejitokeza, na kwa safari kwa kweli idadi ni kubwa sana. Hongereni sana sana taasisi na wakala mbalimbali za serikali, na kwa namna ya pekee wizara zote. Kilichonifurahisha zaidi kwa kweli ni kuona namna ambavyo makatibu wakuu mmeipa siku hizi za wiki ya utumishi wa umma umuhimu mkubwa, kwa sababu mmehudhuria wenyewe katika kuhakikisha kwamba mnazungumza na wananchi namna ambavyo tunatoa huduma za serikali katika sekta zenu. Nawapongezeni sana makatibu wakuu mliofika. Hongereni sana. Sio kitu chepesi kwa katibu mkuu kuondoka ofisini akaja kwenye matukio kama haya, lakini matukio haya na siku za utumishi wa umma yana maana kubwa sana katika uongozi na utawala bora. Kwa hiyo nawapongezeni sana kwa kujitokeza mliofika, na wale ambao hawakufika lakini najua wametuma wawakilishi wao. Tumefurahi sisi kama wasimamizi wa jambo hili kwamba mmeheshimu na kuthamini siku hii. Siku hii ya utumishi wa umma ni siku ambayo inatambulika katika bara la Afrika. Ni siku maalum ya watumishi wa umma ambayo husherekewa tarehe 23 mwezi Juni ya kila mwaka na nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Na lengo lake ni kutambua mchango wa watumishi wa umma katika maendeleo ya nchi zao na bara la Afrika kwa ujumla. Chimbuko la sherehe hizi ni uamuzi wa mkutano wa mawaziri wenye dhamana ya utumishi wa umma uliofanyika kule Tangier nchini Morocco mwaka 1994. Aidha, mkutano wa nne wa mawaziri wenye dhamana na utumishi wa umma barani Afrika ulifanyika mwezi Mei mwaka 2003 na uliamua kuwa siku ya utumishi wa umma iwe ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya utawala bora na utumishi wa umma kwa nchi zote za Afrika. Kwa hiyo ndugu zangu tuliokusanyika hapa leo, tunashiriki katika siku muhimu sana kutokana na uzito wa watumishi wa umma kama ndio watekelezaji wa majukumu ya serikali, na kwa hivyo hakuna namna yoyote ya kuweza kuithamini siku hii. Kwanza ni katika kuwatambua mchango unaotolewa na watumishi wa umma, lakini pia katika kutambua na kujaribu kuona ni maeneo gani katika siku hizi tunaweza tukapata maoni kutoka kwa tunaowahudumia kwa maana ya wananchi. Kwa hiyo napenda niwapongeze sana wale wote ambao tumeipa siku hii umuhimu mkubwa. Ndugu viongozi na ndugu watumishi wa umma, katika siku ya utumishi wa umma, shughuli mbalimbali hufanyika ikiwemo watumishi wa umma kufanya maonesho kwa malengo yafuatayo. Kwanza, kutambua mchango na umuhimu wa watumishi wa umma kama nilivyosema, lakini pili, kuwezesha watumishi wa umma kutambua dira, dhima na malengo na programu na mikakati na kupima mafanikio na changamoto zinazokabili utumishi wa umma. Lakini tatu ni kuhamasisha na kuwapa motisha watumishi wa umma namna ambavyo wanapaswa kuendelea na kazi zao nzuri za ujenzi wa taifa, lakini pia kuendelea kuwa na ubunifu ili kutatua changamoto mbalimbali zinazogusa jamii zetu. Na Nne ni kupata mrejesho kutoka kwa wananchi juu ya kazi tunazozifanya katika kuwahudumia wao. Na tano ni kuandaa utumishi wa umma ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa lengo la kuleta maendeleo siku za usoni. Ndugu viongozi na watumishi wa umma wenzangu, ziko faida nyingi zinazotokana na siku ya utumishi wa umma, na miongoni mwa faida hizo ni hizi zifuatazo. Mosi ni kwamba wananchi hupata fursa ya kufahamu wajibu wao na haki zao, ili pindi watakapokosa haki zao waweze kujua namna ya kuzipata. Pili, taasisi za umma kupata fursa ya kubadilishana uzoefu juu ya mbinu na mikakati mipya ya namna ya kutoa huduma bora kwa umma. Tatu, taasisi za umma kupata fursa ya kuonesha ubunifu waliofanya katika maeneo ya mbalimbali ya utoaji wa huduma na kuondoa urasimu usiokuwa na lazima katika mchakato mbalimbali wa utoaji wa huduma. Nne, taasisi za umma kupata fursa ya kupokea ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali wakiwemo wananchi, azaki na sekta binafsi juu ya namna bora ya kuboresha utoaji wa umma. Tano, taasisi za umma kupata mrejesho na kutumia mrejesho huo kufanya marekebisho au kuondoa kasoro za kiutendaji zinazosababisha malalamiko kutoka kwa wananchi, ili huduma za serikali ziwe bora na kukidhi matarajio ya wananchi ambao ndio msingi wa mamlaka yoyote ile ya utawala. Ndugu viongozi na watumishi wa umma, baada ya kuelezea kwa ufupi malengo na faida mbalimbali za siku ya utumishi wa umma, sasa nizungumzie maadhimisho ya mwaka huu kama yalivyoasisiwa na kuelezwa hapo mwanzo na wenzangu waliotangulia. Kwa miaka kadhaa iliyopita, maadhimisho haya yalifanyika kwa utaratibu tofauti na huu ambao umefanyika katika mwaka huu. Hii ilitokana na sababu mbalimbali ikiwemo ugonjwa wa COVID, ambapo kwa mwaka huu 2024 ofisi yangu ilitoa maelekezo ya kuadhimishwa kwa namna ya kuadhimisha siku hii muhimu kwa utaratibu ambao ameuelezea naibu waziri. Ndugu viongozi na ndugu watumishi wa umma, lakini pia nimearifiwa kwamba wizara zote na taasisi takriban 80 zilialikwa kufanya maonesho katika viwanja hivi. Mahudhurio haya ambayo nimeyaona ni makubwa sana. Niwapongeze tena wizara, taasisi za umma na wakala zote ambao wameshiriki katika maonesho haya. Hongereni sana. Ndugu viongozi na watumishi wa umma, maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu inayosema kuwezesha utumishi wa umma unaojikita katika kujenga umma wa Afrika ya karne ya 21 iliyojumuishi na inayostawi. Ni safari ya mafunzo na mabadiliko ya kiteknolojia. Kauli mbiu hii inatupelekea moja kwa moja kwenye umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa huduma kwa namna kama ambavyo kwa umma kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, ambavyo amekuwa akisisitiza kwamba tutumie TEHAMA katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma za umma kwa haraka, kwa uwazi, lakini bila kuwa na urasimu. Mifumo pekee ndiyo njia ya kuweza kutusaidia. Na katika kutembelea kwenye mabanda nimeona ambavyo taasisi za umma zote karibu nilizotembelea zimejikita zaidi katika kuboresha na kujenga mifumo kwa nia ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wananchi wetu pia kuamka na kuwa wafuatiliaji wa teknolojia za mifumo ya mawasiliano. Isiishie tu kukaa na simu kubwa, lakini simu yako una kazi ya kutuma message za kawaida, WhatsApp na kuangalia vitu vya kawaida kawaida, na badala yake tujue ndani ya simu zetu mle ziko huduma nyingi tunazoweza kuzipata za kijamii zinazotolewa na serikali. Itafurahisha zaidi kama ambavyo wananchi siku hizi wamekuwa na mwamko katika kufuatilia michezo mbalimbali ya kuigiza, lakini pia Burudani mbalimbali za michezo kama ya mipira, michezo kama ya kubeti, vitu vingi sana wananchi wanaifuatilia kwenye simu, lakini sina hakika kama shauku hiyo, nguvu hiyo inayotumika katika kufuatilia vitu hivyo kwenye simu ndiyo inayotumika katika kutafuta huduma za serikali, katika kutafuta majawabu yanayotolewa kwa namna ya kushughulikia changamoto za huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Rai yangu kwa wananchi wote, tuunge mkono jitihada hizi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametutuma tuwekeze zaidi katika kujenga mifumo ya kuhudumia wananchi. Basi na wananchi tuchangamkie katika kuhakikisha kwamba tunafikia njia hizo za mawasiliano na kupokea taarifa zilizopo katika mifumo kwa kutumia simu zetu za kiganjani. Kwa watumishi wa umma, huduma nyingi za mifuko yetu ya jamii, za usajili mbalimbali, za bima zote kabisa, za huduma za afya, zote zinatolewa katika mifumo. Tuchangamkie katika mifumo, huduma sasa zipo kiganjani mwako. Lakini pia hata ukipata changamoto yako, maeneo unayoweza ukafuatilia kwa nia ya kujiuliza au kupata majawabu ya mambo ambayo pengine unaona hukutendewa sawa, ipo hii mrejesho ambayo imejengwa kwa ajili ya kupata majawabu ya mambo ambayo wananchi hamridhiki. Haya yote mkiyatumia mtatusaidia na kuturahisishia malalamiko ambayo mara nyingi tunayasikia viongozi wetu wakuu wanapopita, wananchi mnakuwa mnayasema, lakini njia zipo za kufuatilia na kuweza kupata mrejesho papo kwa papo. Ndugu viongozi na ndugu zangu watumishi wa umma, ni ukweli usiopingika kuwa nchi yetu kwa sasa imeweka mikakati mikubwa ya kujenga uchumi wa kidijitali. Haiwezekani tukajenga uchumi wa kidijitali kama hatushiriki katika maisha ya kidijiti. Kwa hiyo maisha ya kidijitali ndiyo haya ambayo nimeelezea kwamba ni lazima sote tushiriki na kufuatilia kupitia mifumo iliyopo. Na kutokana na kasi iliyopo ya utekelezaji, vijana wetu wenyewe kabisa wameshiriki sana katika kujenga mifumo mbalimbali ambayo imeongeza ufanisi kwa kiasi kikubwa. Na hii limefanyika katika sekta zote, kama ambavyo kama mmepita kwenye mabanda mmeweza kuona